Huo ndugu jamaa na marafiki, pressure ilikuwaje au kushirikisha?
Nilishirikisha na hasa wa kwanza mama yangu, na nikazungumza naye sana. Mama alisema bwana wewe baki. Lakini sasa mama, sasa sawa mimi ni baki, lakini sasa ofa hii hapa na nini, na najua una mapenzi ni baki hapa, lakini sasa tunafanyeje mamangu? Huku na huku, huku na huku, tukavutana, tukavutana. Mwisho sasa akasema na uamuzi unao wewe. Mimi kama mzazi ndakutakia kila la heri. Yaani mimi nakutakia heri. Heri zangu unazo. Ama usalie ama, lakini uamuzi unao wewe wa mwisho, kwa sababu wewe ndio unaona. Nikasema wakubwa hawa wamesema niende, lakini kama nikikwama basi wao milango ipo wazi. Wacha tukajaribu.
Kwa hiyo kuna baadhi ya ndugu hawakusupport move yako na baadhi ya marafiki vile vile hawakusupport.
Ni kweli, ni kweli. Hawakunisupport. Na kuna watu mpaka urafiki tukapotezana na urafiki. Urafiki ulikatika. Lakini sasa tukae chini tuzungumze, ikawa too late, kwa sababu nataka nikwambie ukweli kabisa. Dili ya mimi kurudi hapa imefanyika miezi 5 nyuma. Tukiangalia mbele kwamba mkataba utakwisha hapa, tayari Majay alishamaliza miezi 5 nyuma. Mimi nikawa tayari niko nishaanguka kwa kujua kwamba mwaka huu mkataba unaisha.
Ushaanguka
Kilicho kosa kubwa ambao wao kule hawakuliangalia, na ndio kosa ndio wakati ule hata pia la Majay alilifanya, kwa sababu hakuangalia kwamba, kwa sababu mimi wakati ule niko nafanya hapa, mkataba ulifika wakati uliisha. Kwa mimi nikawa nafanya, yani nafanya kama nyumbani, maanake of course sasa tayari unajua palikuwa kama nyumbani hapa. Kwa hiyo ulikwisha mkataba wakati ule, mimi nikawa nafanya kama nyumbani tu. Tunaendelea. Sasa mimi nakuja kumwambia Majay, unajua mimi mkataba wangu umeisha, naye anashtuka wakati kweli. Unaona? Kwa sasa kosa na ambalo pia limefanyika kule, wao wakachukulia, bwana bado miezi bado miezi bado miezi bado miezi bado. Tofauti na wenzetu wazungu, na unaona hata wewe wachezaji mpira mkataba juu ya mkataba anawekewa mkataba. Mkataba mpaka mwaka mmoja anapandishiwa mkataba mwingine juu. Bwana huyu atasalia kabla hujaisha.
kabla hujakwisha,
Sasa ukisubiria ndio unasubiria sana.
unakuwa unatoa nafasi,
Subiria ufike mwisho, unatoa nafasi kwa nani? Labda useme huyu mtu umuhitaji.
na hili kosa nafikiri mara nyingi waajiri wanalifanya.
Labda useme huyu mtu umuhitaji, bwana huyu tunaye sana. Katika dunia kama hii unasema huyu mtu unaye sana, unasubiri, usubiri.
Tumezungumza vizuri sana Maulid, na umezungumza vizuri sana kuhusiana na movement yako, na umezungumza vizuri sana kuhusiana na jinsi ambavyo umeweza kujibadilisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ile bana ni evolution, umetoka umekuwa kitu kingine kabisa katika namna ambavyo dunia sasa inataka na hizi movement na kadhalika, lakini unazungumzia inasikilizika.
Ndio.
Wewe unalizungumzia vipi lile sakata la Manara na Simba na kilichotokea mpaka yeye hata kutimuliwa pale Simba au kuachia ngazi pale Simba?
Manara Simba walimwacha afanye anavyotaka. Hapa wakubeba dhima hii ni wenyewe Simba. Unajua unapokuwa media officer, wewe unapewa maneno, nenda kazungumze haya. Uyatoi yako wewe ya ndani yako wewe, ukaamka tu asubuhi ukaenda ukachukua bwana waandishi njooni, naona. Unakuwa media officer, unaambiwa bwana Hando, wewe ndio media wetu officer hapa EFm. Sisi leo tunataka tuzungumzie jengo. Unaelewa bwana? Kazungumze masuala ya jengo. Jengo letu hivi na hivi na hivi na hivi. Au kazungumze masuala bwana, sisi tunataka mziki mnene tunaupeleka Mwanza. Mada yako ni mziki mnene. Lakini sasa Simba walimwacha. Walimwacha akawa yuko huru yeye, kwa maana kwamba anaweza kuzungumza chochote, anaweza kufanya hivi, anaweza kufanya hivi. Na kwa hiyo sasa kinachotokea hiki ni wao wenyewe Simba na wanajua, na yeye kwa sababu anajua kuna vitu vingine, ndio maana leo unamuona anazungumza, anazungumza anasema bwana hii hela hii sio hivi sio hivi, anayajua mengi. Yumo ndani mule, alikuwa ndani anayajua.
Kwa hiyo wao athari ya kumwacha akawa anaparamia watu, anawasema watu na nini. Sasa wakati mwingine inakuja inarudi mule mule na nyie kwenu, inarudi ndani. Wazungu wana msemo mule wao kubwa kabisa duniani, what goes around comes around.
Kwa hiyo Simba kilichotokea ni,
Hiyo sasa, na hii itawasumbua, hii itawasumbua kwa sababu yeye anajua mambo mengi yaliyokuwa yanafanyika, na ndio maana anaweza ana kejeli kejeli huku, anapita huku, anapita huku. Lakini mimi nafikiri kama club imekaa kimya, ingezungumza nalo, ingesema kitu, ingesema kitu, ingesema. Na pia kwa Haji nafikiri ifike wakati a move on.
lakini wewe Manara unaona amefanya chochote kizuri kwa Simba?
Ana mchango ameutoa akiwa kama media officer, ana mchango wake, kwa sababu huwezi kusema amefanya mabaya, yeye pia mabaya amefanya mabaya, yeye alikuwa amemtumia vizuri katika propaganda zote na amekwenda vizuri, umenielewa? Na akapata mashabiki katika, unajua kuna watu damu damu wao katika mitandao nimeenda nayo wapi, nimesafiri na Simba. Simba ni kubwa na Simba ina jina kuliko mtu mwingine yoyote, na ndio maana umeona hata Mo Dewji ameenda kuwekeza kwenye Simba. Mo angeweza kuanzisha timu yake nyingine huko, angeanzisha timu Mo Sports Club, lakini kaenda kuwekeza, na unaenda kuwekeza kwenye brand. Kaiona Simba ni brand, kawekeza.
Kwa Simba ni kubwa.
Simba ni kubwa kuliko yoyote.
Kwa hiyo Manara unamwambia afanyeje sasa?
Manara yeye asonge mbele. Riski hii imeisha hapa Simba, inawezekana riski nyingine ikafunguka. Sisi tunaoamini katika riski, riski moja ikiisha sehemu inakwenda na itafunguka riski nyingine. Na riski ya binadamu haiishi mpaka siku unaenda kuzikwa. Yaani siku unaingizwa pale chini ndio riski yako inakwisha. Kwa hiyo lakini maadamu upo wewe bwana Hando hai, basi riski yako ipo.
Sasa umesema kidogo pale kwamba yeye anayafahamu ya ndani, anaweza akafanya hiki hiki.
Ndio.
Kwa hiyo unataka unasemaje, je, kwa upande wao Simba wanaweza kupata changamoto yoyote kwa mazingira ya kuachana kule?
Wana changamoto, na ndio hiyo ambayo sasa hivi wanaipitia. Sasa hivi kwa sababu Haji sasa amekuwa sio tena wa kuwakejeli Yanga utopolo. Haji sasa anapambana na ndani mule. Anapambana ndani mule, unaona vile. Lakini nafikiri kama klabu ingekuja na statement, bwana, ikatoa statement kwa maana bwana hivi ili jambo lifike mwisho.
Kwa nini unasema hivyo? Unahisi kwamba kuna jambo lolote mambo yanaweza kama mabaya zaidi?
Kwa sababu huko unapoenda si vizuri, kwa sababu kuendelea kwa hatua hii maanake hata huyu anayewekeza pesa zake, sidhani hata kama wewe unaweka hela yako, kama unaweka kweli hela pale alafu watu wakukejeli kejeli tu huko ukafurahia. Kwa hiyo nafikiri si sawa. Yaani waje na statement kwa maana kwamba bwana hili jambo, na wamwambie Haji bwana hili jambo imetosha, wewe endelea na huko sasa ulipo, ili hao waache Simba uiache. Lakini kuendelea hivi na hivi sidhani kama ni afya. Juzi nimeona Clatous Chama kamsifu, tukaona kama kulikuwa na japo inaelezwa kwamba ni fake account, sijui maana mimi sijui, wakasema kwamba na mmoja wa wawekezaji aliingia pale akacomment akasema bwana wewe kwani wanakulipa mshahara? Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu kama hivyo vikaleta, ingawa inatajwa kwamba ni account fake na nini, kwa maana lakini vimeleta bado maswali mengi, kwa maana bado kunaonekana kuna jambo. Kwa hiyo ifike wakati kutolewe rasmi taarifa bwana Haji.
Kuna kipindi wewe na Raji mlikuwa na Haji mlikwaruzana,
Ndio. Na mambo haya ya Simba sio binafsi.
ile ilitokana nini ile?
Mimi niliandika na dunia yote ipo. Niliposti kupitia ukurasa wangu tetesi za soka hizi kuhusiana na Simba na nini. Ndio bwana akaja juu. Akaja juu akasema bwana, hata akawaambia katika magrupu, wewe niacheni mimi naweza kumkabili vizuri. Ndio hayo tunasema. Unaona, na wakubwa wale wakamwacha, watu tukadhalilishwa, tukatukanwa. Unaona bwana? Lakini wenye baadaye wenye mshukuru sana mwenyekiti wa Simba. Mwenyekiti wa Simba kwa busara ile, na mzee wake Haji Manara, mzee Sande, mzee wetu, Baadaye wakatukutanisha sisi tukana, lakini ni mambo ya mpira. Kaja personal, kachambuliwa, tukatukanwa na nini, kwa sababu bwana, sasa haya yanayotokea sisi wakati mwingine tunakaa tunasema jamani, haya mambo lakini si mliyaona toka wakati ule, mlimruhusu huyu, mlimpa nafasi ya kufanya lolote.
Kwa hiyo kwa kauli hiyo unatoa wito gani kwa vilabu hivi na vilabu vingine vyote vinapofika swala la namna ya kutafuta maafisa habari, kwa sababu naona ule utaratibu wa Haji uliowavutia hata mahasimu wao Yanga na kutafuta namna fulani ya kuwa na maafisa habari ambao mmoja akawa na namna kama ya Haji hivi. Sasa una kauli ipi?
Kauli kwamba tunapotafuta hao maafisa habari tuambie kabisa kwamba wewe hutosema jambo lolote bila kuambiwa. Hebu angalia kama afisa habari kwa mfano wa TFF Clifford Ndimbo. Na Ndimbo ashakuwepo hata Simba wakati fulani afisa habari pale. Yeye TFF inampa taarifa, yeye anazimwaga. Amki tu yeye kwa bwana leo tuna TFF imepigwa huku Ndimbo bwana yeye sisi tunasema bwana hiyo. Unakuja kulingana na kile, na ndio kazi hii ya uafisa habari. Unaenda.